Bana, Bongo mambo mengi na tunafahamu kabisa kwamba kwenye ishu nzima ya LUKAMBA lakini pamoja na Shuu Mimi na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea. Shuu ni mwanamke ambaye ameweza kupata mtoto pamoja na LUKAMBA. Sasa LUKAMBA anaambiwa mtoto anaumwa, atoe pesa akatibiwe, anasema nitolee kelele. Wakati anamtafuta huyu mtoto akasema hivyo. Tunaanza story kama hivyo ambavyo nakusogezea. Bana, Shuu Mimi ameweza kuingia kwenye Instagram page yake, akaingia kwenye Insta story, akaanza kuandika mambo kibao, masuala kibao kuhusiana na communication yake na LUKAMBA. Lakini pamoja na hivyo ambavyo huyu photographer wa msanii mkubwa sana star wa Bongo Flava Diamond Platnumz anavyofanya kwa mtoto wake, that is not right. Lakini LUKAMBA huyu huyu ana mambo kibao kwenye mitandao ya kijamii. Bana, kuna story nzima ambayo inazungumza kuhusiana na Cecy pamoja na LUKAMBA pamoja na Juma Khalid aka Jux, lakini pia kuna story za Ebitoke pamoja na LUKAMBA huyu huyu. LUKAMBA amekuwa story sana mjini, lakini pia kuna story za LUKAMBA pamoja na MC Beneficial. Bana, kuna mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na LUKAMBA and all of those ni story kuhusu yeye. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi kimenifanya nisogeze hizi story ni kuhusiana na matumizi ya mtoto na vitu kama hivyo kutoka Shuu Mimi. Bana, mambo mengi sana yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Akawa anazungumza kwamba mtoto ana viupele, vitu kama hivyo, Shuu ndo alikuwa anazungumza. Sasa akawa amemhitaji LUKAMBA aweze kutoa pesa za mtoto, unaona, kwa sababu alimueleza kwamba mtoto ana viupele, akawa anasema ni hali ya joto. Lakini the truth ni kwamba mtoto anaugua, yes. Sasa bidada huyo akawa anamuelezea, akamwambia kwamba na kuhusu mtoto nadhani ulimuona hali yake, hivi vipele vinazidi badala ya kupungua. Maana kama tatizo ni joto, hivyo vipele vya kwenye paji la uso visingetoka, maana vimetoka leo na huku hakuna joto. LUKAMBA akamjibu Shuu akamwambia nitolee kelele, sina pesa. Shuu akaja akasema sawa, unaona Okay, that is right, number one. Akaja tena akasema kwenye story, nakupigia simu ili utume matumizi ya mtoto, maana SMS ya ujibu sasa hivi sitapiga, nitayafuata ofisini kwako bro. Shuu akaendelea akasema mtoto atakaa nyumbani bila kwenda shule mpaka lini? Alafu naona kama hujali kuhusu mtoto, ni kama nakulazimisha vile. Ndio kwanza mtoto ana miaka 4, kwa hiyo nitalalamika na kukulazimisha huduma za mtoto mpaka akue. Ikitokea nimekufa ndio basi tena, na shule hatosoma, maana hakutakuwa na mtu kupigia kelele kuhusu mtoto. Hujui mtoto anakula nini? Ni kwamba hauna hela kweli? Haujisikii hata vibaya? Umekuwa baba wa aina gani kwani wewe? Kumuona sio lazima, tulipie kodi, mpe pia mlipie mtoto ada na school bus, tupe chakula, uendelee na raha zako za maisha bila kusumbuliwa na mtu. Kutoka kwa Shuu akaendelea akasema eti pingwa wa kupigia simu na kupigia simu ili uje hunilale au na kupigia simu kwa sababu hautumii matumizi ya mtoto. Ndivyo akaendelea kutirika akasema nikianza kuomba huduma za mtoto utasema naomba kazi. Fanya majukumu yako kama baba, halafu uone kama kuna mtu atakupigia kelele. Hizo ni story za town na ni moja kati ya story ambazo ziko trending kuhusiana na tabia ya LUKAMBA kwamba hatoi matumizi ya mtoto, ndo habari iliyoko mjini, ndo malalamiko yaliyoko right now sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuhusiana na yeye kuweza kukataa kutoa huduma za mtoto na mtoto ambaye ameweza kupata na Shuu. Bana, wakati penzi hili la kwake na Shuu lilikuwa la moto sana, yani lilikuwa la moto balaa, lakini sasa hivi yuko na mpenzi mwingine, tunamzungumzia Cecy na mambo mengine ambayo yanaendelea. Sasa Cecy huyu huyu ambaye sasa hivi mambo ya mjini ni kuhusiana na yeye kuweza kutoka na Jux. Bana, mimi nataka nianze story. LUKAMBA amefunga akasema walienda kwa Juma Khalid Jux baada ya party ya Elements kwa sababu boss wangu alikuwa pale. Ikabidi niende hivyo. Kuna tukio lilitokea baada ya IMCS kwenda toilet. Wakati anatoka toilet, Juma Khalid aka Jux naye akawa anatokea studio kwake ambayo yupo upande huo huo, hivyo ikawa inaonekana kama kweli wametoka upande mmoja wa chooni. Ameyasema hayo LUKAMBA akilalamika Jux kutembea na mkewe. Hiyo ya kwanza, Cecy pamoja na Juma Khalid lakini pamoja na LUKAMBA. Ikaja ingine Bitoke akawa amepakia picha yake akasema mahali milioni 600, eka kimoji cha kubatasamu. Bana, LUKAMBA akaja akasema kwa shepu gani? Akaweka kimoji cha kucheka. Bitoke akamwambia mkeo ana shepu gani sasa, bora mimi ila mkeo wala hana ta maajabu. Akaweka vimoji vya kucheka.
Hiyo ndo story, na katika zile story trending udakudaku umbea mjini, huu ni umbea exclusive kabisa ambao umetaradadi mjini kuhusiana na Shuu kulalamika kwamba Lukamba tu matumizi ya mtoto, lakini pia kuhusiana na Ebitoke, lakini pia kuhusiana na story ya Cecy pamoja na Juma Khalid. Mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa ya moto zaidi. Pamewaka huko kutoka kwa Lukamba ambaye ni photographer wa msanii mkubwa. Hivi ni kweli kwamba anashindwa kumlipia mtoto ada, anashindwa kumpa hela ya matumizi, anashindwa kumpeleka mtoto hospitali? Is it true kwamba Lukamba anashindwa kufanya hivyo wakati tunaona bata ambalo anakula na bosi wake ni zaidi ya hiyo gharama ambayo anatakiwa kuitoa kwa ajili ya mtoto? Mimi ni Titina wako Niana, hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification. Bye bye.